Mkubwa umeibuka tena duniani baada ya mtafiti kutoka nchini China kubaini uwepo wa virusi vya korona katika shahawa za mwanaume, hivyo kuibua mjadala juu ya uwezekano wa ugonjwa huo kuambukizwa kwa njia ya kujamiana. Uchunguzi uliofanywa na daktari kutoka katika hospitali ya manispaa ya Shangzhou nchini China umehusisha wanaume 38 wenye maambukizi ya homa ya mapafu, yani COVID-19, ambapo 6 kati yao sawa na asilimia 16 walikuwa na virusi hivyo kwenye shahawa. Watafiti wameeleza kuwa kutokana na tukio hilo kuwa la awali na lililohusisha watu wachache, uchunguzi zaidi unahitajika ili kujiridhisha kama COVID-19 inaweza kuambukiza kwa kujamiana. Endapo itathibitika kuwa virusi hivyo vinaweza kuambukizwa kwa kujamiana, hilo litaweka ugumu sana katika kudhibiti maambukizi, hasa kutokana na ukweli kwamba virusi hivyo vimepatikana kwa watu ambao wameanza kupona, wamesema watafiti. Utafiti mdogo uliofanyika mwezi Februari na Machi mwaka huu uliohusisha wagonjwa 12 wa COVID-19 nchini China ulionyesha kuwa mbegu za kiume za wagonjwa hao hazikuwa na maambukizi. Profesa Alan Pacey kutoka chuo kikuu cha Sheffield nchini Uingereza amesema majibu ya sasa yasiwe hitimisho na kwamba uchunguzi zaidi unahitajika ili kubaini pia kama virusi hivyo kwenye shahawa vina uwezo wa kusababisha madhara kwa mtu mwingine. Hii ni moja ya updates ambazo nimependa uzipate leo Jumatatu, ikiwa iko dunia katika mapambano dhidi ya ugonjwa wa corona COVID-19. Dunia nzima kila mmoja anapigana vita hii kwa staili yake na kwa aina yake. Hii ni Ayo TV, mimi ni Pasco Mwakioma, producer wangu ni Edwin TZA.